Kuna watu wanaweza kumsema mtu vibaya, lakini wana mambo yao ya siri. Kuzungumza vibaya sana kwa yule mtu, lakini kuna mambo ya siri. Sasa yaliyosemwa gizani huko, hayo ni mambo ya siri. Ndio hizo ndio siri, dhambi za siri. Lakini itafika wakati sasa Yesu akirudi, kila kitu kitawekwa wazi. Mimi huwa nafikiri hiyo siku itakapofika, sisi tutakuwa tumewekwa msururu mingapi yani? Yaani misururu, yani ninaangalia nasema Yesu akirudi, alafu imelia tarumbeta ta ta ta, sijui italilia huku mashariki, sijui wapi, ta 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 ta, alafu iko kwa kule angani, kila mahali wanasikia. Alafu matokeo yake inakuja imelia tarumbeta, wakati huo Yesu ndo anakuja kuchukua kanisa lake. Siku ni za mwisho hizo, mambo ni yamefika, ndo hayo. Watu wanayumba huko na kule, watu nguo zinavuliwa tu pasipo kuambiwa, nguo zinadondoka zenyewe, tetemeko ni la hali ya juu, watu wanashangaa wakiangalia, ni Yesu anarudi sasa, tayari ni wakati umefika. Mambo haya aliyofanya ya gizani, mambo alifanya ya kificho, kila kitu alifanya kifichoni. Na wakati mwingine unawezekana ukakuta watu wako gesi, wengine wako kwenye nyumba ya kwao kabisa, mume amesafiri, alafu yeye ameingiza mwanamke mwingine, au ya kwamba mke amesafiri anaingiza mwanamke na yule anaingiza mwanaume. Sasa wakati huo Yesu ndo anakuja, Yesu ndo anashuka, Yesu anawakuta wako mahali pale. Sikiliza nikwambie, wakati huu ndo wakati wa kutengeneza. Wakati tulio nao ni wakati wa kutengeneza. Tengeneza wewe na Mungu. Mambo ya kificho achana nayo. Acha mambo ya kificho. Mambo ya kificho hautamuona Mungu. Mambo ya kificho yatasababisha usione uwepo wa Mungu kwako. Utanilaghai mimi kunifunika hapa, lakini Mungu anakuona. Utanilaghai tu, mchungaji asione. Na watoto wa wachungaji, kwanza mtoto wa mchungaji nione, mwambie watoto wa wachungaji ni mtu huyo, ni huyo. Mungu anakuona. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie kabisa. Yesu atusaidie sana sana. Mambo tunayofanya ya kificho, dhambi. Unanificha mimi hapa, alafu kumbe una mahali unaendaga. Unaendaga wapi? Nyuki, kwenye gesti bubu. Unajua kuna watu wengine wako makanisani hata hawajuagi kuongea. Akiambiwa tu amegeuka. Na wanaume wanajuaga watu, wanawaangaliaga watu machoni, hasa wanawake. Huyu ni mbishi, atanibishia. Na huyu nikisema tu sana kuja. Wanaume hao mnaoona hivi wana macho majanja. Wana macho majanja. Wana macho majanja, majanja macho yao, acha mchezo. Wewe uliolewa na huyo, shukuru Mungu sana. Yaani alikuona wewe tu kati ya wote. Alikuona wewe. Yaani shukuru Mungu sana. Dhambi za kificho. Sasa mimi huwaga na yani Yesu atakaporudi sasa, ile Biblia inasema hivi ya kwamba atabagua kondoo mkono wa kushoto wa kulia, alafu mbuzi mkono wa kushoto. Sasa sijui tutakuwa tumesimamaje? Yaani sijui itakuwa ni msururu aina gani? Au wale wenye Roho Mtakatifu wataondoka Alafu watarushwa kama sumaku, huko inawavuta, alafu waende, au inakuwa sisi tutaka. Sasa kwa sababu ya kubagua hapa, ukifanya hivyo hata kuwa amebagua, lakini itakuwa kwamba amesimama, alafu ndio yuko pale anaelekeza, wewe pita hivi. Umeusikiaga huo wimbo? Umeusikiaga wimbo? Wewe malaya pita huko. Wewe nani pita huko. Umemsikiaga ndio wimbo? Wewe pita huko. Wewe mlevi pita huko. Sasa sielewi hapo kutakuwa na nini? Na wakati huo sasa ndo wakati wa kuaibika. Kwa sababu gani? Biblia inasema ukinikana mbele za watu na mimi nitakukana. Ya kwamba ukifanya mambo ya kificho na yeye hayo hayo atafuata pale pale. Ulikuwa na mambo ya kificho na mimi hapa hapa nayaweka wazi. Haya ndio uliyoyafanya, uliyafanya ya kificho, huku hakuna aliyeona, wala ndugu yako hakuna aliyeona, wala mchungaji wako aliyeona, wala nani aliyeona, lakini mimi niliona, ukaharibu hapa. Kwa hiyo pita huku. Kwa hiyo sio wa mimi. Tutakuwa kwenye mlango gani huu? Ingia huku. Wewe ingia hivi. Wewe ingia hapa. Wakati huo tunakuwa katika hali tutabadilika tufanane naye. Yaani tumebadilishwa. Tutabadilishwa tufanane naye. Tabadilishwa. Tutabadilishwa tufanane naye. Badilishwa tutametameta tufanane naye. Wote ambao wamefanana na yeye wanapita mkono huu. Wote wanaofanana na yeye wanapelekea mkono huu. Wote waliofanya mambo ya kificho mkono huu. Kwa hiyo anawabagua kondoo upande huu na mbuzi upande huu. Sasa hapo ndipo pa kuangalia, je, kuna kuaibika au vipi? Kila mmoja huwa anajijua, hata hapo ulipo unajijua vizuri. Mimi nitaaibishwa au kutakuwako na fedhea ya hali ya juu hiyo siku inayokuja. Uwe makini mwana wa Mungu, wakati huu ni wakati wa kumtaka Yesu peke yake, ni wakati wa utakatifu peke yake, ni wakati wa kana utakatifu, ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii, ili Mungu ya kwamba akusaidie. Mungu atusaidie kanisa, Mungu atusaidie sisi wote, ili tudumu kwenye utakatifu, tuwe watu watakatifu. Mambo ya kificho yatupwe nje, mambo ya kificho yaachwe, mambo ya kificho yasikae na sisi kwenye mazingira ya kificho. Hama kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Sema nahama, nahama kwenye maeneo ya kificho kwa jina la Yesu. Sema amina. Usidumu kwenye maeneo ya kificho, kufanya mambo kificho kificho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye afya halidumu kwenye mazingira ya kufanya dhambi za siri. Na watu wa siku za sasa hawataki kuhubiriwa injili ya kweli. Dhambi siri zinawatafuna wengi. Zaburi 139. 139 Zaburi, alafu 23 na 24, mstari miwili hiyo.
Inasema, Ee Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Nichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, ujue mawazo yangu. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, na mawazo, nina mawazo ya kificho, nawaza kuua, nawaza kufanya vile, nawaza kufanya vile ndani. Sasa Mungu anajua, hiyo akaruhusu ya kwamba chunguza ndani ya moyo wangu, akaruhusu, akatoa ruksa, yuko tayari achunguzwe, na Mungu yuko tayari kuchunguza moyo wa kila mmoja. Tunaweza tukaficha wake zetu pesa, tunaweza kuwaficha wake zetu mambo, mawazo na nini, lakini hatuwezi kumficha Mungu. Unaweza kumficha mume wako mambo. Kuna watu wamefanya mambo ya siri ambayo sitaweza kufika huko kote kabisa. Najua mtoto aliyemzaa sio mtoto wake, sio mtoto wa huyu baba, sio mtoto wa huyu kabisa, halafu ametulia. Naomba nisifike huko sababu mrefu kabisa kabisa, na watu wako makanisani kabisa, yuko kanisani hamwambii mwenzake ukweli, na wakati mwingine anawezekana akawa anasema bicho lako kama baba yako, lakini huku anajua kabisa sio wa huyu baba. Ona komwe yako, lakini kabisa sio wa huyu baba. Ona komwe lake. Wakianza kuongea na mume wake, yaani unajua hata yaani mtoto amefanana na komwe la bibi yako, lakini kabisa unajua kabisa huyu si wako. Alafu unakuta yuko na ni wa kwanza kunena kwa lugha. Ni wa kwanza kunena kwa lugha. Alichepuka lini? Ana mchepuko wake, ana buzi. Na mabuzi mnayaficha kweli kweli, mnayachuna taratibu. Na huku mnanena tena kwa lugha. Shetani mshenzi mno. Anaweza kumruhusu mtu tu aende kanisani lakini tamaa zake zile zile. Niambieni watu wa Mungu. Yesu anarudi, anataka akae na watakatifu. Anataka atembee na watakatifu. Anataka wahudumie watakatifu. Anataka aseme na mtakatifu. Anataka mtume mtakatifu. Anataka mtumie mtakatifu. Huyo Yesu anataka kumtumia mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Yesu anataka kuwatumia watakatifu. Anataka kutembea na watakatifu kama anavyosema, mimi ni mtakatifu, kaeni kama mimi niliye mtakatifu. Kwa hiyo tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Sema amina kubwa. Sema amina tena. Pigia Yesu makofi, haleluya. Piga Yesu makofi, sema amina. Piga Yesu makofi, sema amina. Yesu anataka kuwatuma watakatifu. Anataka kuwatumia watakatifu. Atembee na watakatifu. Anataka watumie watakatifu. Aongee na watakatifu. Uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, ili ya kwamba akutumie. Sema amina. Kanisa linalokwenda mbinguni ni kanisa takatifu, sio nyonge.
Njoo ulivyo. Hapana. Yesu anataka kanisa takatifu lenye nguvu, sio na njoo ulivyo. Alafu nachukia sana, nachukia mahubiri na wahubiri. Tukizungumza watu wanainuka kwenye mitandao na kutunani vibaya. Nachukia mahubiri ya kipumbavu yale ambayo hayana maana. Na watu wamezoelea wokovu kwa sababu ya matabia yao ya kutoka walikotoka kule. Matokeo yake wanataka kutembeza kanisa hilo. Yaani watu wote inaonekana kama ni wale wale. Unajua sio wote tuko wale wale. Hapana. Sio wote tuko wale wale. Hapana. Hapana. Mwingine anakopi na kupesti mambo ya ajabu ajabu alafu naye anayaiweka huko. Hapana. Yesu anataka kanisa takatifu. Anataka kutembea na watakatifu, anataka kukaa na watakatifu, aongee na watakatifu, awaongoze watakatifu. Yaani anataka watakatifu. Hata mbinguni wanaoingia ni wale watakatifu, sio vile vinyonge, sio yale mambo ya makando makando alafu wanakwenda mbinguni. Hapana. Waenda mbinguni ni watu tofauti, wamebadilika, wamebadilishwa na wamekubali kubadilika.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tembea zao ni za tofauti na hata vaa zao. Tazama zao ni za tofauti hata ulaji wao.
Ndio.
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Kabisa, watakatifu kabisa ambao sio utakatifu wa kinafiki. Alo ni wazuri, alo ni wastaarabu, alo ni wasafi ndani na nje. Sema amen. Hii mihubiri mnayoangalia kwenye maredio na TV, wengine imewafikisha hapo mlipo. Mnaamini mahubiri ya kwenye TV huko na kwenye simu zenu sana. Na unakuta wengine wanahubiri fundisha pumba kabisa. Niwaambieni hivi, mbingu ipo na jehanamu ipo.
Ndio.
Kaa vizuri ili ukakae na Mungu mbinguni. Usikae vibaya uende kukaa jehanamu na shetani. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Jehanamu inawala watu sivyo kawaida. Jehanamu ipo. Achana mihubiri ya kipumbavu pumbavu ya kusema ni propaganda, mambo ya kwenda mbinguni. Umesikia hayo mahubiri? Jitu limekosa kazi huko likajiingiza hivyo mpaka leo lina hela hivyo kwa sababu ya pumbavu. Unaona hela, anampa mke wake sijui na nini? Upumbavu tu. Hapa. Mimi ndo nawaambia kweli hata. Hapa nilipo hapa mnayonisikiliza kabisa. Mtu anasema propaganda, mambo ya kwenda mbinguni ni propaganda. Yesu anarudi, anarudi, Yesu harudi. Hizo ni mambo ya kipumbavu mno. Ni kuharibia watu. Kwanza ni kuharibia hali ya watakatifu, kuharibia Ukristo sifa. Baya sana. Ni siri. Kwa hiyo chuki iliyofichwa moyoni, wivu na husuda, tamaa mbaya na uzinzi wa moyoni, kiburi kilichojificha, unafiki. Yaani mtu anakuonyesha yuko hivi kumbe haiko hivyo. Uongo wa siri, uchungu na kutokusamehe. Madhara ya dhambi za siri huzuia ushirika na Mungu. Hapo ndipo nilipokuwa nasema. Madhara ya dhambi za siri, jambo la kwanza, huzuia ushirika na Mungu, ambapo ndio Isaya ile 29:1-2 ukisoma utakuta. Kwa hiyo dhambi huweka kizuizi kati ya mwanadamu na Mungu, hii dhambi za siri. Maana yake kwamba hutaweza kupata kitu Kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kumewekwa kitu kizuizi. Hakuna kitu kizuri kama kuziungama dhambi na kuziacha, kama kutubu dhambi na kuacha. Kanisa zuri, kanisa takatifu, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye afya ya kiroho, kanisa hilo Yesu anakaa hapo. Uwepo sio wa kawaida, nguvu sio ya kawaida. Ni kwa sababu gani? Ni kanisa lenye afya ya kiroho, limejaa kila kitu, lina nguvu za Mungu, lina neno la Mungu, lina Roho Mtakatifu, linatembea kwa Roho, haliendi kiakili. Ni kanisa la Mungu, kanisa la Yesu, ni kanisa takatifu. Na kuomba hivi na kushauri hivi, kaa kwenye utakatifu. Na wewe na mimi ndio kanisa, basi tukae kwenye utakatifu. Tukikaa kwenye utakatifu, Yesu atatuacha, Yesu atatuacha, Mungu atatuacha, baraka hazitakuacha, baraka zitapata na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Yeye ni mtakatifu, nasi kama wana tuwe watakatifu. Yeye ni mtakatifu, na wewe kama mwana uwe mtakatifu, na utamuona Mungu isivyo kawaida kutoka ukiwa hapa hapa. Sema amen. Acha kuyumbayumba na kuzoa vitu visivyokuwa na maana, kujifunza vitu vya uongo uongo, vya kijinga kijinga. Jifunze neno la Mungu, kaa kwenye mafundisho yenye uzima, sio mafundisho tu, sio mradi mafundisho, mafundisho yenye uzima. Sema amen.